Ya kwanza leo inatoka kwa moja kati ya designer ambayo tulipiga naye story hapa siku ya jana kupitia The Switch, ambaye anafahamika kwa jina la Anjali, ambapo aliweza kutuchana moja kati ya ndoto yake kubwa ambayo amekuwa anaiwish, na alisema kwamba moja kati ya ndoto kubwa ambayo anatamani ni kumvalisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan.
Mhm. Mhm.
Si unanielewa vizuri?
Mm.
Yeah.
Na mara baada ya klipu hiyo hapo kwenda mtandaoni kupitia page ya Anjali, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alienda akacomment, sio kama unanielewa, akacomment na kumjibu kile ambacho imekuwa ni ndoto yake ya muda mrefu na vitu kama hivyo.
Ndio. Yes.
So unaelewa. So in case labda kuweza kusikiliza kile ambacho alikizungumza jana Anjali, unaweza ukatembelea page yetu ya Instagram, hiyo clip imesambaa sana. Lakini leo tumepiga story pia na Anjali aweze kutuchana furaha yake mara baada ya rais kuweza kumjibu ujumbe wake.
Kujibiwa. Oh yeah.
Comment ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye ukurasa wangu wa Instagram ni tukio la kipekee na lenye maana kubwa sana kwangu. Ahadi yake ya kutimiza ndoto yangu ya kumwalisha inadhihirisha kwamba kazi yangu inathaminiwa na inatambulika hata na viongozi wa juu wa nchi. Hili linanipa motisha na ari mpya kuendelea na juhudi zangu za ubunifu. Zaidi ya yote, ujumbe wa Rais unanifanya nihisi kuthaminiwa na kuungwa mkono katika safari yangu ya kibiashara na ubunifu. Inaonyesha kwamba serikali inajali na inaunga mkono vijana kama mimi ambao tunafanya kazi kwa bidii kutimiza ndoto zetu. Ahadi yake inanipa matumaini makubwa na inaniwezesha kuamini kwamba ndoto yoyote inaweza kufikiwa kupita juhudi na kujituma, jambo ambalo ni muhimu sana kwa maendeleo ya vijana nchi Tanzania. Kwa ujumla, nimefurahi sana kupokea ujumbe wake na ilinichukua muda kuamini. Nashukuru sana kwa pongezi zake kuhusu ubunifu na juhudi zangu. Pia ninampongeza kwa jitihada zake kukuza uchumi kwa kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji na kusaidia wajasiriamali. Ameonyesha kujali na kusikiliza vijana, sio kwangu tu, msaada wake mara kwa mara unaonyesha hilo. Kwa sasa tupo jikoni kuandaa na kubuni wazi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais ambalo litakuwa na nakshi za Kiswahili likielezea asili na tamaduni zetu. Ni imani yetu kuwa wazi hili litakuwa wazi rasmi la kitaifa, ukizingatia kwa kama taifa bado hatuna wazi rasmi la taifa. Asante sana kwa Mheshimiwa Rais, hii kubwa sana kwangu. Pia kwenu Wasafi Media kwa interview nzuri kuhakikisha hili mnalifikisha mjini. Mungu awabariki, kazi iendelee.
Na kazi iendelee.
Iendelee namna hiyo.
That's right. Yeah.
Tamaduni sasa.
Hiyo tamaduni.
Mhm.
Alafu vazi linatamkwaje?
Mm.
Ameeleweka.
Vazi ameeleweka, lakini yesterday, yeah, yes.
Ameeleweka. By the way, congratulations kwake, lakini kama ambavyo mwanzo nilisema, hii sio tu kwa Anjali, hii ni kwa fashion designers wote, kwa vijana wote, lakini pia hata kwa watu ambao wako kwenye sekta ya sanaa ya burudani, ambapo pia tumeona serikali imekuwa ikijaribu sana kuwashika mkono vijana wasanii kwenye sekta tofauti tofauti hadi kwenye michezo.
Mm. Of course. Mhm. Exactly. Tofauti tofauti.
Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa, it's a wake up call kwamba mama anasikiliza, mama anafuatilia na
Mm. Sana.
Yeah.
Sana.
wasaidizi wake pia wako makini katika kumsaidia mama vizuri.
Sana.
Na serikali hii inamaanisha iko karibu na vijana
Mhm.
Yeah.
Sana.
na mama yuko karibu na vijana na kusupport vijana kwenye sekta zote.
Na vijana. Of course.
Kwa
Kabisa.
Oh.
hiyo it's a wake up call kama vijana tufanye mambo ya msingi, mambo sahihi, tuweze tuamke.
Tuamke, tupambane.
Yep.
The Switch.